Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asante na shukurani kwa sababu Mungu ni mwema, anatupenda na tujali. Anayesimama mbele yako anaitwa Rachel Nabisheko Devora. Namshukuru Mungu nikisimama hapa nikiwa katika nchi ya Tanzania, lakini nchi yangu ni nchi ya Kongo. Na nasimama nikileta ujumbe, ushuhuda, nikushuhudia namna natembea tumbo ikiwa wazi. Na kama utapenda kuniangalia, utaniangalia kwenye Facebook, utaangalia kwenye YouTube. Na Mungu akulinde kwa hayo yote yenye ndakuletea saa hizi mikononi mwako, yasikilize. Mungu anatupenda. Nina neno moja tu ya kuongea na wewe muda huu, ya kukuonesha kama kichwa kinene nasema kama uache vyote, acha vyote ili utembee na Mungu. Tunaposoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 4 mstari wake wa 4 mstari wake wa 30. Mwanzo unasema kama Yesu alipopita akashuka akafika kisimani, akamkuta mwanamke anashota maji. Akamwambia ule mwanamke ampe maji. Ule mwanamke akamwambia, siwezi nikakupa maji na wewe Msamaria na Myahudi hatuchangani. Kwa sababu huyo mama alikuwa Msamaria. Lakini Mungu ni mwema. Huyo mwanamke aliendelea kuongea na Yesu Kristo, na Yesu akaja kumuelewesha vizuri neno linalomfurahisha alipomwambia, wewe mama, wewe ndo kamwite mume wako. Akasema sina mume. Akamwambia una waume watano na unaye sasa si wako. Akasema kwa nini umejuaje mambo yangu? Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu alijua kama kuna kitu kenye Mungu alitaka kutafuta katika maisha ya huyu mama, katika maisha yetu sisi wanadamu, katika maisha yako wewe. Alipomsikia akamwambia, seme unayeongea naye unajua Masia atakuja. Sijui kama ndiyo wewe uliyejua mambo yangu yote. Akamwambia unayeongea naye ndiye. Ule mstari wa 30 unasema hivi. Ule mwanamke aliposikia kama ni Yesu, Biblia inasema seme basi yule mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Akaanza kuhubiri akisema, njoni muangalie mtu aliyeniambia mambo yote nimeyatenda. Huyo mama ametangaza habari njema akitangazia Samaria. Na mji wa Samaria ulikuwa mji mwenye Yesu hangepita, hakukuwa na njia ya kufika Samaria, lakini akapitia huyu mama. Mama, unahitajika kuhubiri Injili. Mama, huhitajiki kulala. Amka ufanye kazi ya Mungu katika kushuhudia Yesu Kristo, kama vile mimi nashuhudia nikiwaambia kama Yesu ni mwanaume, Yesu anafanya mambo makubwa, Yesu aliniponya na mpaka hivi natembea tumbo kwa wazi, haijalishi sijapona. Lakini wengine wanakudanganya na kuambia ase mwanamke aweza kufanya kazi. Fanya kazi mama, si mtu tu wa kukaa tu ale tu anywe azae watoto, hapana. Namna mama anabeba mtoto tumboni miezi 9, ana nguvu tena ya kubeba taifa na kuokoa taifa. Haliko kuliokoa tu kwa hali ya dunia, aliokoe na alifikishe mbinguni. Una ushuhuda wako, shuhudia. Wewe ni mwimbaji, imba. Wewe ni mhubiri, hubiri. Fanya kazi ya Mungu. Mbingu hakuna mama na hakuna mwanaume. Tunaposoma mstari wa pili wa hili neno, nataka ujue kidogo. Yohana 4 mstari wake wa pili unasema hivi: lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Tuko kwenye ubatizo, mbali wanafunzi wake. Wengi wanasema kwa nini watu wanabatizwa? Hubiri na ubatize watu. Yesu alikuwa anafanya kazi, wale watumishi wanabatiza. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katika Samaria. Yesu alikuwa hana budi kupita Samaria. Mungu akusaidie usikie maneno ninavyokufundisha na kuhubiria. Naye alikuwa hana budi kupita Samaria. Mstari wa 5 unasema nini? Basi akafika huko mji na Wasamaria waitwao Sikari, karibu na ule Shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Alipofika pale ndio kwenye alimkuta ule mama anachota maji. Mungu atusaidie sana. Akamtuma aende amuite mume wake. Mstari wa tunashuka kidogo, mstari wake wa 39. Na nakupa vipande lakini soma vizuri we mwenyewe. 36 nasema, na katika mji wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno ya yule mwanamke. Wengi walimwamini Yesu kwa sababu ya nini? Ya neno la mwanamke. Wa Samaria walikaa pale wakisikiliza neno la Mungu, wakatulia, wakasikiliza namna Yesu anawahubiria. Lakini huyu mama alienda kawaita, njoni muone aliyeniambia mambo yote. Na mimi nawaita, njoni muone aliyenitendea miujiza, nikaombewa, tumbo ikapasuka na utumbo ukatoka, na nikatupa utumbo na nikabaki tena nikiishi na ninatembea na donda halijapona. Ukiingia kwa Facebook utakuta donda liko pale. Ukifika kwenye YouTube kile kidondo unapokiona kiko hivyo hivyo, niko nacho. Njoni muone huyu Mungu mkuu Yesu Kristo unayemdharau wewe, amefanya mambo makuu kwangu. Na huyu mama na akasema, njoni muone aliyeniambia mambo yote. Na mimi nakwambia njoni uone aliyenitendea miujiza mikubwa. Umwamini, waache kuabudu miungu. Mwamini Yesu Kristo, mwamini Mungu aliyekuita katika huduma, aliyekwambia njoni mwanangu unitumikie. Njoo hapo muone. Wewe unadharau, haujui. Nina lengo la kukwambia hivi, tutapambania injili mpaka kieleweke. Tutapambania injili mpaka hadi tuingie kaburini. Hatutanyamaza kimya. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Uamini Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wanashindwa kumwamini Mungu, wanashindwa kumtumikia Mungu. Unatumikia dhambi, umezini yatosha, umeroga yatosha, acha sasa. Umesema uongo yatosha, umekuwa mwizi, umeiba, unachukua vya watu unapeleka, yatosha. Lakini muda huu tunaozungumza hapa ni muda wa kuamua umtegemee Yesu Kristo. Mimi mwenyewe aliniroga, alisema nimemloga, nimemkomoa, hapa amekoma. Lakini mbingu nazo zikasema umeloga tu, lakini mimi Mungu nina nguvu ya kusaidia huyu aliyelogwa tena akawa mtu na akaendelea tena vizuri. Ndio maana leo haijalishi umeloga, haijalishi ni mchawi gani, mganga wa kienyeji gani, haumzidi Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi bila nguzo anatuweka sisi. Watu wengi wanabadilisha huduma walio nayo kwa sababu ya pesa. Kazi ya Mungu aliyekupa usilinganishe na pesa. Kazi Mungu aliyekupa, hizo pesa zitaisha, lakini uzima wa milele upo kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Wakati niliugua nilitafuta msaada nikaukosa. Nimetafuta, kuna ndege ilikuwa natoka mjini napanda vijijini inakuja kuchukua watu wenye shida. Nimekimbilia na mimi niende niokolewe na hiyo ndege nilete mjini. Nilikuwa nafika hapa nakutana ndege imeruka inaondoka. Lakini Yesu Kristo hakuruka aondoke, alibaki na mimi. Nikarudi tena nyumbani, mitumbo inaendelea kuvimba. Watu wanasema huyu tu anafariki. Nikabaki maiti. Wakasema huyu atakufa tu. Lakini Mungu nilipomuona macho yangu, nililala nikaona mtu anakuja kaniangalia tumbo, akasema ninataka pasuka hili. Likipasuka, lipasuke ndani ya Yesu Kristo, na kama utapona pona ndani ya Yesu Kristo. Imani yangu ikamtegemea Mungu. Niliona waganga wa kienyeji wakija wakiniambia tutakupa dawa ya kutapika utakuwa vizuri. Na mimi nawaambia kuna Mungu, siwezi nikanywa dawa yoyote ya uganga wa kienyeji. Nikamwangalia Yesu, nikawa namkumbusha Mungu uimbaji. Nikawa namwambia Mungu, kumbuka uimbaji nilikuimbia. Na Mungu hakuniacha katika uimbaji, niliendelea kumwimbia Mungu wangu. Biblia inatuambia seme Wasamaria wengi waliokoka kupitia neno la mwanamke. Nikwambie neno kidogo. Wakati walikuwa wameshaokoka, Yesu akakaa kwao. Unaposoma kitabu cha hiki kitabu mstari wa 42, katika walioamini 41 nasema hivi, watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Sikia nikwambie, watu wanapoona unafanya vizuri wanakuvunja moyo. Huyu mama amefanya kazi, lakini hawa watu wanamvunja moyo. Wakamgeukia wale wa baba wa Samaria, wakaanza mwambia, tumeamini, hatukuamini kwa sababu ya neno lako, tuliamini kwa sababu tulijua kama Mwokozi wa ulimwengu atakuja. Sasa mungejuaje kama hamungehubiriwa? Mungejuaje kama hamungeambiwa? Mbona alitaka kuja kwenu mkamfukuza? Lakini kwa sababu nilikuja kuwaletea habari, ndio maana mumejua kama Mwokozi anakuja. Mungu asaidie watu na ahurumie watu wasiopenda huduma za wengine. Nikwambie kitu, nimalize na kitu. Wewe hata watu wanakusema namna gani, wewe nyamaza kimya, kaa kimya. Mungu anayekujua yeye anajua umefanya huduma. Mungu anayekujua anajua kama hapa mwanangu ametumika. Kuna watu wanaona unafanya vizuri wanakudharau. Watu unatenda mambo yako wanasema, ah, huyo naye anafanya nini? Wengine wanaenda wanakuzingizia maneno. Wewe unasema sema huyu mbona hajui lugha? Tunafundisha maneno ya Mungu kwa ile lugha unayoijua wewe. Fanya kazi ya Mungu. Kama watakutafsiria tafsiriwa. Kama utahubiri hubiri, usisikie oga ya kutangaza. Kisha ajabu hao wa baba wameisha kaa na Yesu siku mbili, wanafundishwa wanamwamini Yesu, lakini tena wakaleta maneno yao ya kijinga wakisema seme tulimwamini Yesu, hatukumwamini kwa sababu yako, usije ukajivuna. Atajivunaje? Mtu hawezi akajivuna. Hiyo yote ni kumdharau mwanamke. Lakini nakwambia wewe baba, tumika huduma yako, na wewe mama fanya huduma, na wewe kijana wa kike na wa kiume fanya huduma. Usiangalie kama unaimba watu wamekudharau, imba kama utaimba tena. Usiangalie juu watu unahubiri, watu wanakudharau, wanaombeana, watu wanakudharau. Wewe fanya kama utafanya tena. Ninakushauria tu, unapotumika huduma yako jishushe chini ili Mungu akuinue. Usitumike huduma ukijiona kama unaweza. Kuna mtu kuna kutana iko na ashakuwa na karama, anapenda sasa aonekane juu ya mchungaji. Ah, wewe uko chini ya mchungaji. Kuna wengine manabii wako juu yako, wewe nyenyekea tu chini. Mungu ataendelea kukuinua kidogo kidogo, utafikia lengo lenye Mungu aliweka. Huduma ulio nayo, usibane huduma moja tu. Mungu alikwambia utaimba, utahubiri, Mungu akakwambia utaombeana, akakwambia utasaidiana, utakuwa mtoaji. Fanya huduma zote ukapate taji nyingi mbinguni. Usipate taji moja tu, pata taji ya kuimba, ya kuhubiri, ya kushauria. Wamoja wanasema kuhubiri kwenye mitandao tu. Unaweza kukuta mtu njiani unamwambia amini Yesu, unahubiri. Unakutana mtu anafanya mabaya, unamwambia acha sasa kufanya mabaya, unahubiri. Unakutana mtu unakutana unaimba nyimbo zako, kama ziwe nyimbo za wokovu imba, kama ziwe nyimbo za kanisani imba. Wewe ni mwimbaji, usiseme tu ndaimba kwenye mitandao. Yenye mtandao kama Mungu anakuwezesha ufike huko, lakini imba kwanza makanisani ili huduma yako iende. Huyu mama akasema naacha mambo yangu, naacha kichwa kinasema hivi, acha ulivyo navyo. Mama akasema naacha mtungi, naenda kwanza kuhubiri. Akaacha mtungi. Mtungi ni dhambi. Dhambi za uzinzi alikuwa nao, kwa sababu alikuwa na wanaume wengi, wanaume watano wasita si wake. Maanake alikuwa mzinzi, dhambi za uzinifu zilikuwa zimemlemea, akaacha. Nawe acha. Huyu mama aliacha mtungi akakimbia mjini, akaambia watu okokeni, okokeni, njoni, njoni, mumuone, mumuone aliyeniambia mambo. Watu wakaja kwa Yesu. Acha na wewe mambo yako ya kichawi, ya uongo, ya mambo mengine, kusingiziana, kuongea uongo. Acha wivu, acha oga, acha. Kwa sababu Biblia inatuambia waoga hawataingia, na wazinzi na waabuduao sanamu. Acha sanamu. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wake wa 8 utakuta hiyo maneno yapo hapo. Acha sasa kuabudu miungu, kuabudu sanamu, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kugusa majani, uanze kunywa. Ukiona unatibiwa kwenye madakta, mambo yanakuwa mazito, hauponi. Tegemea Yesu Kristo, sababu alikupenda. Barikiwe. Acha niombe na wewe. Lakini ukitaka kuokoka, okoka. Nataka niombe kidogo, wewe uliye na shida zako, Maombi itakukuta hapo hapo. Maombi inaenda kwa Mungu, Mungu anasikia naye anashuka kwa wale watu wenye wako na utayari wa kupona, watapokea uponyaji. Asante, ubarikiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaleta mahitaji mbele ya watu, macho yako Mungu. Kuna watu wameteswa, kuna watu wanalia, kuna watu wanalia kama vile na mimi nilikuwa nalia, nilikuwa natafuta msaada. Nimekaa vijijini nikakosa msaada, lakini maombi watu walikuwa wanaomba, wakituma maombi, wakiombea wenye shida walio katika ulimwengu mzima, maombi hayo yalifika kwangu. Na nikafikia tena kuombewa na mchungaji, na najua wewe ni Mungu wa mbinguni. Maombi yote yamechangana yakaifikia pamoja lengo na ukanitendea muujiza. Na mimi kama vile niliombewa nikapona, na mimi Mungu, tembea katika vituo vya wagonjwa. Ingia hospitalini huko ukute watu wako hapo, waponye. Ingia katika vyumba vya ndani vya watu wamelala, hata anakosa hata hela za kumbeba aende atibiwe. Nenda hapo Bwana, uponye watu wako Yesu Kristo. Kuna watu wanalia magonjwa kila namna imewazungukia, magonjwa ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo, naamuru kwa uwezo wa Yesu Kristo, naamuru kwa nguvu za Mungu ali hai. Shuka Yesu Kristo wa Nazareti, tembelea wagonjwa, gusa wanaolia, gusa wanaofadhaika, wamekosa na hela za kubeba, waende watibiwe. Kuna huyu mama anasema ameenda, wanamwambia mpaka aende atibiwe, hana pesa za kubeba Uganda. Sasa Mungu, nenda umtibu huyu mama, nenda umtendee maajabu katika jina la Yesu Kristo. Na wengine wa baba na wa mama na wengine wa vijana. Kuna mwingine mama nimeona katika ndoto ameugua usazi, nikasikia vibaya, nikamwona kama huyu mama alikuwa mtumishi wa Mungu. Naona tena huyu mwingine dada mwenye anaenda fanya harusi ameumwa kichaa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu nazuia hizi mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nazuia hizi pepo za watu. Nikaona aliyefanya hivyo ni mama mmoja na baba mmoja. Kwa jina la Yesu angusha uchawi wao, kwa jina la Yesu kanyaga uchawi wao, kwa jina la Yesu navuruga na kanyaga kwa nguvu za Mungu aliye hai. Mungu uliyeumba dunia na mbingu bila nguzo, tenda kazi kwa watu wako Mungu. Nyosha mkono ulete ukingo kwa wao wanaenda fanya harusi, asija kauma kichwa wala kagonjwa akauma uzazi. Namuombea kwa jina la Yesu. Naombea na wengine popote walipo. Naombea watu ukingo, familia, jamii yoyote naiombea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba uponyaji, naomba nguvu, naomba uwezo na mamlaka ishuke katika watu wako. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu naishi milele, ishi pamoja na watu wako. Tasa pokee mtoto. Baba, watasa wanalia, tasa anaenda nahangaika maporini, wengine wanakata kitumaini, wanaacha imani, wanaenda wanalia. Baba, kumbuka tasa yoyote wa miaka 20, miaka 30 ana nguvu ya kuzaa, miaka 40 ana nguvu za kuzaa. Baba, zalisha watu wako, miujiza itendeke duniani. Baba, tunaona Wasara walizaa wakiwa na miaka mingi. Asante Roho Mtakatifu anaotatenda miujiza. Kumbuka waliokosa kazi, wape watu makazi. Kumbuka Baba, tenda muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, sitanyamaza kimya. Naombea mwenye shida yote, aliyenapata kazi aendelee kutumika, na mwenye hana apate, na wanafunzi wanasoma wapate kwenye shule. Naomba sitasahau Mungu kabila zako. Angalia kabila ya Israeli huko, wakumbuke, watazame taifa teule katika jina la Yesu. Mungu, kumbuka taifa lako teule. Mungu, kumbuka taifa lako lilikomboa kutoka Misri, endelea kulitetea. Haleluya. Tetea taifa la Israeli, tetea taifa la Israeli Mungu, tetea hii vita. Unaangalia namna unaweza kuamua kwa kufichika taifa lako. Ukraine na iko hapo, vita vina changamoto, watu wanakufa hawana hatia. Leta amani katika hizo nchi.
Ingia katika nchi zetu za Afrika. Baba, leta amani mwa Afrika. Nchi za Afrika zina matatizo, hatuna amani. Makazi ya watu wanasoma hawana kazi. Baba, kumbuka nchi zetu zinakosa usalama. Nchi ya Kongo ikumbuke Mungu, leta amani Bwana. Tunaendelea kuomba nchi ya Tanzania, nchi ya amani, endelea kuleta amani kwa sababu inapokea watu wengi, na usisahau aliyetenda mema atalipwa mema. Tunaomba Baba, amani patikane katika manchi ili injili iende. Injili iende, inapaswa kuwa amani patikane. Yesu, tunaomba utende hivyo kwenye uchaguzi. Chagua mwenyewe unayemtaka kumanji zenye taingia kwenye uchaguzi. Asante Mungu kwa sababu maombi haya yamefika kwako, na wewe utakuja sasa kuamua. Yesu Kristo, ufanye kile nilichokuomba. Biblia inasema ombaye atapewa, abisha atafungulia milango. Naomba ufungue milango kwa hiyo maombi nimeyaomba kwa nguvu na Roho Mtakatifu. Naombea na kanisa la siku za mwisho, wachungaji, watumishi wa Mungu wako kwenye shida, acha uongoze wachungaji, waendeleshe kuongoza kundi kiroho, wavushe kondoo. Kumbuka waamini, tupe mwisho mzuri siku ya panda tutakapolia tukiaga dunia tuingie mbinguni. Kuna watu wamekata tamaa juu ya majaribu, lakini naomba siku moja Yesu tushinde dunia, tuingie katika lango la mbingu. Amen.